Ali Makame, vipi mwanangu?
Yeah. Poa kama kawaida, fresh.
Shwari? Ndio unaingia nini?
Ah, mimi hapa nina wiki niko hapa.
Ah, una wiki. Na umekaa kama mwenyeji mwenyeji, hata jezi sioni uwanjani hapa saa hizi.
Yeah, wiki ya maandalizi haya.
Ah, maandalizi.
Maandalizi ya kuhakikisha kwamba Mwarabu anapotea. Ya, anapotea, lazima aende kwanza nani, lazima atafika Asia ndo arudi kwao.
Eh?
Kwa hii tiba tulioandaa hapa.
Eh?
Hatujaja kwa bahati mbaya hapa Amani. Tumekuja kwa ajili ya kusaka pointi 3. Tumekuja kuonesha ukubwa, tumekuja kuwadhihirishia kwamba usahihi wao wako sahihi kwa kuwa wanatuogopa.
Nani wanaogopa?
Au timu zingine kwenye kundi letu. Kwenye kundi letu sisi ndo timu namba 1 kwa kuogopa, tishio.
Ah. Nyie ndio tishio kwa wote? Bana we. FAR Rabat wanaogopa.
Kwa sababu yao wanatuogopa sana kwa sababu si timu ndogo. FAR Rabat na Yanga, FAR Rabat underdog kwa Yanga.
Oh, FAR Rabat na Yanga. Eh bwana we.
Kwa sababu Yanga Afrika tuko poti namba 2.
Ni kweli.
FAR Rabat yuko poti namba 3. Kwa hiyo FAR Rabat wanalalamika kwamba michuano ya kafu ni migumu.
Kitaalamu ni mdogo sana.
Michuano ya kafu ni migumu kwa sababu huwezi ukapangiwa Al Ahly, wanasema huwezi ukapangiwa Yanga, kundi moja na wao. Nafasi yao kila wakiangalia FAR Rabat haionekani ya kwenda hatua ya robo.
We.
Ya, kwa sababu anamtoa nani FAR Rabat, anamfunga nani? Kama Yanga Afrika sisi tuko juu zaidi.
Kweli.
Ya, kwa hiyo sasa kama tuko juu zaidi, wakimwangalia Ahly na sisi tunalingana. Kwa hiyo kuna tofauti ndogo tu ya poti sisi na Al Ahly. Lakini naye tumemwambia wajiandae wale walikuwa poti namba 1 kwa sababu na sisi tunaenda juu.
Mnakimbia huko.
Tunakwenda juu. Kwa hizi timu ambazo sisi tumepangwa nazo, bahati mbaya kwao msimu huu.
Kwenye koti namba 1 ilibaki kidogo tu Simba angeingia huko.
Hapo Simba asingeingia.
Berkane angetetemeka kidogo Simba angeingia.
Kwa sababu ninavyokueleza hivi, Simba mara mwaka wa mwisho kukanyaga poti namba 2 ni huu. Msimu ujao Simba ni poti namba 4 namba 3.
Ah, yuko na nafasi ya 5 Afrika yule.
Nakwambia Simba huyo, Simba sijui Simba nini, ni Simba Afrika. Huyo mara ya mwisho kukanyaga poti namba 2 ni huu msimu. Lakini msimu ujao hawawezi kukanyaga poti namba 2 kwa sababu wanakwenda kufanya vibaya kwenye michuano hii.
Lakini yuko nafasi ya 5 ujue. Hawagusi kabisa. Ah,
Lile kundi la Simba, Simba hakuna nafasi yake pale.
lile.
Watu tunamuona labda yule nani sio ile Alibamako sio ndo anaweza akapenya, lakini sio Simba. Kama kuna bahati ya mpira basi anaweza akapita yule Real Bamako.
Ila sio Simba.
Simba, Petro Atletico wote timu za kawaida.
Nyinyi ndio wanasema mmeogopa mkaamua kuachia na uwanja. Kiwanja cha baba, chumba cha baba kile, watoto mnahama vyumba mnakula chumba cha wageni.
Unajua kuna kauli kuna maneno yanasema kama hauna uhakika wa kwenda robo finali usitengeneze jezi mpya.
Ah, hiyo kauli si imeshapitwa na wakati.
Kama sasa watu bado kauli zinaishi. Na sisi hatuwezi kukaa uwanja mmoja na timu ambayo haina uhakika wa kwenda hatua ya robo finali tu.
Kwani wamesema wao ndio hawana uhakika?
Kwa nini timu gani haijatengeneza jezi mpya kwenye hatua hizi?
Kwani Azam wametengeneza?
Mimi nauliza kwenye klabu bingwa. Hapa tunazungumzia CAF Champions League.
Ah, kwenye klabu bingwa. Kwa Tanzania au nchi nyingine pia?
Kwa Tanzania hawajatengeneza.
Simba Sports. Ah, wao wamebadilisha tu muonekano.
Na wao walisema kwamba timu ambayo kama hauna uhakika wa kuvuka hatua ya robo finali kwenda robo, usitengeneze, hauwezi kutengeneza nini? Jezi mpya. Sasa sisi tuko serious na hii michuano. Wao hawana uhakika tu wa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo. Hatuwezi kukaa na timu ambayo haina uhakika wala malengo ya kwenye Champions League. Kwa hiyo sisi ugonjwa huu wa kukata tamaa huwa unaambukiza, na sisi ndio maana tumejitoa, tumekuja Zanzibar. Timu zilizokuja Zanzibar zote zina uchungu na michuano, zina malengo, na sisi uwanja huu wa Amani hatujawahi kupata matokeo mabaya hapa.
Kumbe ah, ndio maana mmekuja hapa.
Ndio maana tumekuja kwenye uwanja ambao tunaweza kumtengeneza mtu yoyote, tunaweza kuinyoa timu yoyote, ndio maana tuko hapa.
Tumalizie na hili. Unaweza kunipangia walau kikosi ambacho naamini leo kinaweza kikafanya jambo hapa?
Kikosi tunarusha jezi.
Mnarusha jezi kivipi manake?
Jezi inarusha. Sasa timu ile sasa unapanga ya nini? Ile timu inarusha jezi, atakayewahi ndo anaanza.
Eh bana, akiwa Dennis Nkane ndani.
Anacheza, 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 anacheza.
Kibwana Shomari, Abu Twalib Msheri, Farid Musa, Shua Boy.
Mchezaji yoyote atakayewahi jezi leo anaanza. FAR Rabat hawa. Kwa namna tulivyojipanga Yanga Afrika, hata ukichukua kikosi B ukiletea hapa FAR Rabat yatoki.
Basi nyie mko hatari sana. Shukrani mwanangu, tukutane baadaye.
Na ukitaka kujua hatari yake, na nakwambia kabisa, na kutolea kodi. Goli 3 zimeshapatikana.
Leo.
Ili la 4 ili Tumemwachia Pacome, atajua yeye atakakolitoa.
Yeye ndo atachagua. Basi sawa, shukrani.